Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka hapa niwasogezee maoni ya watu, bado naona anazidi kuwa mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amedai kwamba anachukizwa sana na kitendo cha Alikiba ambacho anakifanya cha kumtesa mwanamke wake Amina Rikeshi kwa kutumia hawa watoto wa kike ambao anakuwa nao. Kwa sababu yule Amina Rikeshi bado hajapewa talaka. Kwa hiyo Mange Kimambi hapa anasema kwamba jamani, Alikiba ambacho unakifanya sio ungwana. Ambacho unakifanya sio ungwana, inabidi utoe talaka kwa Amina Rikeshi ili pia na yeye awe huru aendelee na maisha yake, unajua zile. So akadai kwamba lakini yote na yote Alikiba jamani anajua kuchagua mademu wazuri. Akasema kwamba hapo mtoto akitoka akizaliwa anakuwa kama mdori. Lakini sasa Diamond Platnumz akizaa na Zuchu sijui itakuwaje. Ni maneno ya Mange Kimambi, sio yangu. Sasa hapa baada ya Mange Kimambi bwana kuwa ameandika hivyo, lakini point yake kubwa anasema Alikiba ampe talaka Amina Rikeshi ili Amina Rikeshi pia awe huru jamani kuendelea na maisha yake. Huyu akaja akasema, dada wa taifa, mie naona Amina Rikeshi hajaitaka talaka, kwani si kuna sheria za kwetu Waislamu katika kudai talaka, na uzuri yote yanaonekana kwa haki itatendeka. Yaani huyo Kiba amepata wa kumtesa, mbona mie ningelikuwa kama Queen mbona mie ningekuwa kama Queen Mwaka wakati nasubiri talaka huku nina bwana wangu. Akaja akasema kwamba kabisa mimi naona anamchekea tu. Yaani mimi tungeenda bumper to bumper humu humu kwenye mitandao ya kijamii tungenyoshana. Akaja akasema kwamba si anaweza kusema mimi ni msanii na hii ni nyimbo, na pia kisheria ukidai talaka mwanamke kwamba na pili kisheria ukidai talaka mwanamke ndo umemwacha mwanaume, kuna haki zako unakosa kwenye Uislamu. Yakaja akasema mbona Zuchu ni mzuri tu jamani, inategemeana na macho yako tu Mange Kimambi, she is so beautiful and sexy. Yakaja akasema kwamba Zuchu uwezi ukalinganishwa, Zuchu wewe ni wa kipekee, napenda unavyojituma. Alafu huyu Kikendeo anajiona keki, yani acha tu, I hate you from Kenya. Yakaja akasema Amina, pole sana mwanamke mwenzetu, hawa kaka zetu bwana tunawajua, ndio maana tulikuwa tunawazoom tu ile harusi yenu ya taifa pale Azam TV. Kwa sababu kwambia dada wa taifa una kaupendeleo fulani hivi, kwa kuwa ni Kiba unamchamba kistaarabu sana tu, ila ingelikuwa ni Mondi I say sijui ingelikuwaje. Yakaja akasema ila kiukweli, ila kwa kweli Kiba bwana ampe talaka Amina Rikeshi, hapo ndipo tutamsupport. Yakaja akasema lakini wanaume bwana, mtu anakudanganya akuoe ila anataka kukuharibia tu maisha yako, ukuwe single mother. The way Amina alivyo mpole jamani, hawezi hastahili hili. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo, si Waislamu wanasemaga mkitengana miezi mitatu tu imeisha hiyo. Anasema Amina aendelee na maisha yake tu, anajichelewesha mwenyewe. Huyu akaja akasema hakuna kitu kama hicho ndani ya Uislamu. Kwa sababu kwamba yani yeye anamaliza upwiru peke yake aisee. Dada wa watu kule anakufa na upwiru wake. Huyu akaja akasema inachoma kama pasi aisee. Mimi ni fani kindakindaki wa Alikiba but hii sio haki. Amina hii haikubaliki. Akaja akasema kwamba pole mdogo wangu aisee. Anasema kwamba watu walikusema sana. Manake huyu amemtagi yule the Tanzanian Lioness ambaye ni yule mwanadada ambaye alikuwa anasema kwamba alipitia unyanyasaji wa kijinsia kwa Mwijaku, kwa Alikiba. Unaona bwana. So hapa anasema pole sana ndugu yangu, watu walikusema sana maskini kuwa unatafuta kiki kwa Kiba. Leo wamejionea wenyewe kwa macho yao, itakuwa kweli kabisa alikudanganya, amedivorce. Huyu akaja akasema ila Alikiba bwana amekuwa mshenzi sana. Nafikiri alijibana sana lakini ameshindwa. Hivi mtu ambaye ana watoto wa kike wakubwa anafundisha nini aisee? Kwa sheria za Kiislamu Amina akirudisha mahari kwamba Amina akirudisha mahari ameachika, afanye hivyo. Akaja akasema Alikiba amekuwa mshenzi sana, nafikiri alibana ameshindwa.
Okay, huyu mwingine pia akaja akasema halafu dada wa taifa sijakuzoea hivyo, mchambe vizuri Alikiba bwana, usimlegezee. Anasema fanya kama ambavyo wagu unafanya kwenye jambo la Zuchu. Kwa sasa kwamba nimependa hapo mwishoni ulivyomalizia, kwa kweli Diamond Platnumz akizaa na Zuchu, mtoto atatoka mbaya kama buti la mlinzi. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba there is more to this. Talaka issue, talaka Amina anastahili kupewa. Huyu akaja akasema Kiba bado aliwahi kuoa mapema sana mno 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 mno. Anasema kwamba wanamuziki mastaa kuoa muwe mnaangalia mara mbili mbili, mambo yenyewe ndo kama haya. Yakaja akasema kwamba kumbe msanii wangu na yeye jamani mchepukaji hivi kama wengine tu. Yakaja akasema ila dada wa taifa bwana, mtu akishaoa lazima abadilike, maana unampa pressure na stress mwenzio. Mungu amtie nguvu, Amina. Kwa sababu kwamba wewe naye unaboa kweli kweli, mambo ya Kibo unamweka Diamond Platnumz, unakuwa kama ulikuwa unamtaka Diamond Platnumz alafu akakukataa, maana sio kwa gubu hilo aisee, kwa mtoto wa mwanamke mwenzako. Yakaja akasema Mange Kimambi, hivi Amina kabisa ameshindwa kupata talaka kwenye vyombo vya sheria? Mbona wanatoa tu talaka ukiamua kweli kuipigania, na tena yeye ana ushahidi wa kutosha kabisa na kuvunja hii ndoa. Mimi nilivyotaka kudai talaka yangu, wazee wangu walisema tuweke mwanasheria niwe naenda naye kotini. Kuna jamaa yangu aliniambia usiingie hasara, anasema wewe nenda tu mwenyewe ukajieleze, na nilifanya hivyo. Haikuwa rahisi, nenda rudi zaidi ya mwaka, but mwisho nilishinda kesi nikapewa talaka yangu. I'm now happy, free and not ready to mingle. Huyo akaja akasema kwamba kwani sikuna sheria jamani, baada ya muda fulani kama hamko pamoja ndoa imeisha hiyo. Sasa anasubiri nini kumove on huyo Amina Rikesh? Anasema kwamba we sio mimi, yani wewe una enjoy, mimi nikae ndani nasubiri talaka, sio mimi aisee. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba most Kenyan ladies married to Tanzanian men do not have a good ending. Anasema kwamba na washauri tu wanawake wa Kikenya jamani, jaribuni kuolewa na Wakenya wenzenu. Anasema kwamba Tanzanians watawaharibu tu na mkome. Do